Baada ya kutoka chuo, nilienda moja kwa moja nyumbani. Sikuwa sawa. Njia nzima, nipo katika usafiri, lakini ninalia, nina uchungu, nimejawa na jazba. Yaani nikamchukia ghafla Haiman. Ni kweli nilimpenda na nikamweleza hisia zangu, lakini hakupaswa kunifanyia hivi. Ameniletea mwanamke wake na kumbe wananirekodi. Yaani kweli nimezalilika. Yaani kama unavyojua chuoni ni sehemu ambayo jambo dogo linakuwa kubwa. Kwa kweli nimezalilika sana. Najisikia aibu, najisikia niko mtupu. Yaani najiuliza nitaanzaje kuingia pale chuoni, kila mtu anaongea maneno yake. Na ukiangalia kwamba tayari kulishakuwa na maneno kwamba Tamara anajisikia, Tamara hivi, alafu leo inatokea kitu kama hiki. Nilifika nyumbani, nikaingia moja kwa moja chumbani kwangu, nikajifungia. Sikuhitaji kuzungumza na mtu yeyote. Nilianza kulia, nililia, nililia, yani nililia kwa uchungu, nililia kwa muda mrefu. Wakati huo msichana anaitwa Kazi alikuwa akinigongea mlango kwa muda mrefu sana, akiniambia kwamba anaitwa. Sikuwa namjibu chochote, naye akawa amepatwa na hofu kwa muda mrefu anagonga, na aliniona wakati naingia hali yangu kama nimechanganyikiwa. Ilibidi ampigie mama simu. Mama alikuwa kazini. Nikaona simu za mama sasa zinaingia kwa simu yangu. Sikupokea. Nililia kwa muda mrefu. Rose naye alikuwa akinipigia simu, sikupokea simu zake. Nikaja kuona tena simu za Haiman. Yaani huyu ndo yani anazidi kunifanya mimi nilie. Rose akaanza kutuma message, Tamara pokea simu, pokea simu, uko wapi? Lakini sikujibu. Haiman naye ananitumia message nipokee simu, sikujibu chochote. Yaani huyu nikablock namba ya Haiman muda huo huo. Baada ya kulia kwa muda mrefu sana, nikaenda zangu bafuni, nikakoga, nikakaa sasa nipate akili mpya. Maana kama ni sumu basi tayari imeshatoka kwa machozi. Kwa kweli naikumbuka sana siku hii, sikula chochote. Nilijifungia mpaka mama aliporejea nyumbani saa 2 usiku. Alinigongea na kuniomba nifungue mlango. Nilifungua, mama akaingia, akaniuliza, Tamara, una nini mwanangu? Una nini? Usiniambie mapenzi yanakufanya uwe hivi. Nikamwangalia mama, amefahamu vipi? Akaniambia, mwanangu, najua haya ni mapenzi. Huyu ni mtu amekuumiza. Kwa nini unaruhusu mapenzi yakuumize hivi? Unaumia kwa mtu ambaye hufahamu maisha yake, hafahamu maisha yako. Kweli unanipa wasiwasi mimi mama yako. Tamara, ni nini sasa unafanya? Nikamwambia mama, yani namuita mama, machozi yananitoka, nashindwa kuzungumza. Mamangu akanikumbatia, akaniambia, Tamara, niambie mwanangu, niambie kuna nini, niambie, mimi mama yako. Nikamwambia mama, Haiman. Ananiambia, Haiman ni nani? Yaani kila nikitaka kumueleza mama nashindwa. Nilijikaza, mamangu alinibembeleza sana. Ilibidi nimweleze tu mama yangu. Nikamwambia. Mamangu akanitizama, akazidi kunivuta kifuani kwake, huku akichezea nywele zangu, akaniambia, kuna wakati unatakiwa usikilize hisia zako endapo zinapokupeleka pana furaha, na unatakiwa pia usikatae hisia zako endapo panakupeleka panakufanya utoke machozi. Tamara mwanangu, wewe ni msichana mrembo sana. Sitegemei kabisa katika hili. Najua mapenzi hayachagui, lakini